Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imewahukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa watano baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la mauaji. Hiyo imesomwa na Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Jose Mlyambina katika mashtaka matatu ya mauaji aliyoendesha shauri namba 56 ya mwaka 2016 ambalo washtakiwa Shaibu Putika mwenye umri wa miaka 37 na Christopher Kahewanga mwenye umri wa miaka 41 wote kwa pamoja wametiwa hatiani kwa kushiriki kutenda kosa la mauaji ya Chance Putika kwa kukusudia kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu ya marejeo ya 2019. Tukio hilo linatajwa kutendeka tarehe 15 Mei 2016 katika kijiji cha Peru Handa kilichopo wilaya na mkoa wa Njombe. Jaji Mlyambina ameeleza kuwa mshtakiwa wa kwanza Shaibu Putika alimtafuta mshtakiwa wa pili Christopher Kahewanga ambaye walikubaliana kwa malipo ya Tanzania shilingi 300,000 ili waweze kushirikiana kumuua Chance Putika ambaye ni mdogo wa Shaibu Putika. Anaelezwa kuwa alikuwa na matatizo ya akili. Shauri lingine ni shauri namba 53 2017 Mahakama Kuu Kanda ya Iringa kupitia Jaji Jose Mlyambina imewahukumu washtakiwa watatu kunyongwa hadi kufa ambao ni Anthony Magehema mwenye umri wa miaka 28, Tito Nzota mwenye umri wa miaka 34, Emmanuel Magehema mwenye umri wa miaka 27 baada ya kukutwa na hatia ya kumuua Hilda Kinanilo katika kijiji cha Igominyi wilaya ya Njombe kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Tukio hilo limetajwa kutendeka tarehe 28 Machi mwaka 2016 katika kijiji cha Igominyi wilaya ya mkoani Njombe ambapo washtakiwa wanatajwa kumuua kwa kumchoma moto Hilda Kinanilo wakitumia mafuta ya petroli. Mawakili wa serikali Matiku Nyangero na Andrea Mandwa wameieleza mahakama kuwa washtakiwa walimfuata Hilda Kinanilo nyumbani akiwa na mume wake na kuanza kuwakimbiza, ambapo mume wake Angelus Mayemba alifanikiwa kukimbia, lakini kwa isiyo bahati mkewe Hilda Kinanilo alikamatwa na washtakiwa hao wanaodaiwa kumchoma moto na kumsababisha mauti. Njombe imetajwa mara kwa mara katika matukio mbalimbali ya mauaji ambapo kwa asilimia kubwa yamekuwa yakihusishwa na imani za kishirikina. Hata hivyo, bado jeshi la polisi mkoa wa Njombe linaendelea na jitihada za kuelimisha jamii kuachana na imani za kishirikina, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua kali wale wote wanaochukulia sheria mkononi.
Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.